Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Kocha wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Abdelhak Benchikha amebadili gia ya usajili kwenye timu hiyo na sasa amesema anataka kupata wachezaji bora wazawa na wawili tu wa kigeni. Simba ilikuwa inatarajiwa kufanya usajili mkubwa kwenye dirisha hili dogo la usajili, lakini taarifa zinasema kuwa kocha mkuu wa timu hiyo anataka wachezaji wawili tu kutoka nje ya nchi. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya kikosi hicho kinasema kuwa kocha huyo anataka wachezaji wawili kwenye dirisha hili dogo, mmoja mshambuliaji na kiungo mkabaji, lakini akiomba aongezewe nguvu kwa wachezaji wa ndani, ambapo Benchikha raia wa Algeria amesema ambapo Benchikha raia wa Algeria mwenye misimamo mikali amesema hataki kumuona mchezaji anayesajiliwa kwenye timu hiyo ambaye atakuwa hatumiki kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Kwa hiyo tunashuhudia kocha Benchikha ameuomba uongozi wa klabu ya soka ya Simba umletee wachezaji ambao wanaamini moja kwa moja watakwenda kuingia katika kikosi cha kwanza na si mchezaji anakuja kuanza kujitafuta ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kocha huyu ameweza kuweka wazi na kusema kwamba nguvu nyingi itumike kuwaleta wazawa kwa sababu wanaamini katika wale wachezaji aliokuwa nao. Kwa hiyo katika wachezaji wa kigeni tayari Simba itakwenda kuachana na nyota wawili kisha kusajili nyota wawili wa kigeni, ambapo mmoja atakuwa ni kiungo mkabaji na mwingine atakuwa mshambuliaji. Sasa habari ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba hii ndiyo orodha ya wachezaji watatu ambao wamekamilisha usajili na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa mujibu wa mapendekezo ya kocha Abdelhak Benchikha. Kienda kuanzia kwa upande wa mzao ambaye Simba imeweza kumsajili ni Ladack Chasambi, ambapo Ladack Chasambi sote tunafahamu ni usajili ambao umekamilika ndani ya kikosi cha Simba. Akiwa ni mzao wa mchezaji huyu mwenye uwezo wa kucheza winga wa pembeni, basi Simba wameweza kumpa kandarasi ya kuitumikia klabu hiyo miaka 3 akitokea Mtibwa Sugar, na Simba wanaamini kwamba mchezaji huyu atakuja kuwa tegemeo huko mbeleni kutokana na ubora ambao mchezaji huyu ameweza kuonyesha akiwa na Mtibwa Sugar ndani ya msimu wake wa kwanza akicheza ligi kuu ya NBC. Lakini klabu ya soka ya Simba imeweza kukamilisha usajili wa mshambuliaji Mauricio Cortes Armero ambaye taarifa zinadai kwamba amejiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha hili la usajili akitokea katika klabu ya Comerciantes FC ya pale Peru, ambapo mchezaji huyu tunaona ni raia wa Colombia, na kocha ameweza kubariki usajili huo kutokana na uwezo wa mchezaji huyu wa kufumania nyavu. Na za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu anakwenda kuchukua nafasi ya Saido Ntibazonkiza ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ifahamike mchezaji Cortes Armero msimu huu amefunga mabao mawili na kutoa msaada kwa mabao mawili katika michezo 22 aliyocheza kwenye ligi tu ya pale nchini Peru, na ameweza kuonyeshwa kadi moja ya njano na red kadi moja tangu mwaka 2016 mpaka leo. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 27 basi amecheza timu tano tofauti na amekuwa akicheza msimu mmoja au miwili tu, na kwenye timu zote hizo amecheza jumla ya mechi 104 na kufunga mabao 12. Na ifahamike katika timu tano alizocheza mpaka sasa, timu tatu amecheza kwa mkopo, na katika klabu yake ya sasa amekuwepo kwenye mechi 23 sawa na asilimia 57 na kukosekana kwenye mechi 7 tu sawa na asilimia 35. Kwa hiyo katika mechi hizo 11 alianzia nyumbani na mechi nyingine hizo zilizobakia 12 zilikuwa za ugenini, na mechi zote 11 za nyumbani klabu yake iliweza kupata ushindi. Kwa hiyo ni mchezaji mmoja ambaye anaonekana kuwa bora na tegemeo katika kikosi hiko ambacho alikuwa akikitumia cha Comerciantes ya pale Peru. Lakini kwa sasa nyota huyu amefunga mkataba na klabu ya soka ya Simba, na Simba wameweza kumsajili kiungo kutokea katika nchi ya Chadi. Hapa tukienda kumwongelea Eric Mbangosoma mwenye umri wa miaka 23, ambapo mchezaji huyu amejiunga na klabu ya soka ya Simba kwa mapendekezo ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha ambaye ameomba aletewe kiungo na mshambuliaji. Kwa mshambuliaji ndio huyo mchezaji wa Peru, mchezaji wa Colombia anayefahamika kwa jina la Mauricio Cortes, huku kiungo akiwa Eric Mbangosoma ambaye ana uwezo wa kucheza kiungo mkabaji. Kwa hiyo kocha anaamini Katika wale wachezaji waliopo. Kwa hiyo kwa sasa ameweza kusajili wachezaji ambao moja kwa moja watakwenda kutumika katika michuano mikubwa ya kimataifa, kwa sababu Mauricio Cortes anatoka Colombia, kwa hiyo jina lake litaweza kusajiliwa CAF, sambamba na mchezaji Eric Mbangosoma ametoka Morocco, lakini klabu yake haikushiriki michuano ya ligi wala kombe la shirikisho. Kwa hiyo moja kwa moja mchezaji huyu ataweza kusajiliwa kuingia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Nenda eneo la comment kwa upande wako kwa hiki ambacho ameweza kukifanya kocha Abdelhak Benchikha, nini maoni, nini mtazamo? Tuambie eneo la comment. Asante, bye bye.